Alafu na Mungu amefanya nini?
Kwa jina naitwa Mariam. Nilikuwa na tatizo la kudondoka. Nikidondoka saa 5 usiku nabadilika, mwili unakuwa mweusi. Nikija kuamka sielewi, yani inakuwa sina kumbukumbu. Sina nguvu hata ya kushika kikombe wala hata kijiko. Nilipigana sana kumfuata mchungaji. Kila anapomaliza ibada ananiombea. Na nilipotoka hapa nyumbani nikifika naanza kusikia maumivu. Na Jumapili iliyopita aliniombea. Nilipotoka tena hapa nikaanza kusikia katika mguu kama kuna vidonda. Yaani mguu kuanzia hapa kwenye kiuno mpaka chini kama nina vidonda. Mguu unaniuma, siwezi hata kunyanyuka. Nilivyokaa nyumbani maumivu nikawa nasikia, maumivu yakapungua, nikaanza kusikia kwenye goti mpaka chini huku kwenye mguu nikawa nasikia maumivu makali sana. Jumapili nikajikaza nikaja kanisani. Nikaja nikakutana na mchungaji akaniombea, akaniambia simama ujaribu kutembea. Nikatembea kwa uwezo wa Mungu, namshukuru Yesu, nikatembea. Mpaka sasa hivi niko salama.
Tumpe Yesu makofi. Amen. Yale maumivu yalikuwa yakiendelea baada ya maombi, hayakuwa kumbe maumivu, lilikuwa ni pepo tu. Nilipotolewa saa hiyo hiyo, mara nyingi nahudumia watu hapa baada ya ibada, then nikamwamuru asimame atembee vizuri, na toka siku hiyo maumivu yalikuwepo. Hebu tusikie yalikuwaje.
Maumivu hayakuwepo.
Tumpe Yesu makofi mazuri, na yasirudi tena kwa jina la Yesu.
Nilipotoka hapa nikapigiwa simu mamangu anaumwa. Kwa kweli mimi sijui kuomba, maana ndo nimeanza. Nikamwambia mama mimi naomba tu, yataka kuja kichwani na kuombea. Mama nikamwombea, alikuwa anaota ndoto mbaya. Asubuhi alivyoamka akaniambia nimeota umekuwa chizi unaokota makopo. Nikamwambia kwa jina la Yesu ashindwe shetani. Nikaomba tena. Nikamwambia mama kwenye simu, usiku alivyolala akaota kuna mtu nyuma yake ana nguo nyeupe. Alivyoshtuka mama, baadaye tena usingizi ukamwijia, hakuota tena mpaka leo. Namshukuru Mungu.
Tumpe Yesu makofi. Sema Yesu. Unaona shetani vile ana adabu, anamuonyesha umekuwa chizi, ni pepo alikuwa anamuonyesha. Lakini Yesu alipokuja kumtokea mama yake, ndio ikaisha hivyo na haitarudi tena.